Anakuwa anafanya decoy movement, anakwenda kushoto kulia. Kuna wakati watu walikuwa wanahisi ni winga, ndio maana unamsikia commentator anakwambia Max anacheza kama winga, lakini of course sio winga, lakini zile tunaziita ni decoy movements, mikimbio ya uongo.
Anashuka chini.
Namba 10 unatakiwa kuwa unafanya hizo decoy, unakwenda kushoto unakwenda kulia. Maana gani? Unakuwa unawapoteza maboya walinzi wa timu pinzani, hawajui wakukabe wapi, yani hawajui position yako maalumu iko wapi. Kwa hiyo unaweza ukatazama ni moja kati ya wachezaji muhimu sana. I'm sure anakwenda kuwasaidia Dar es Salaam Young Africans, na hichi alichokifanya jana sio jana tu, hata kwenye mazoezi Avic Town amekuwa anafanya hivi. Ndio maana juzi Ijumaa asubuhi, wasikilizaji wetu ni nadhani watakuwa mashahidi, niliwaambia kwamba moja kati ya taarifa ambazo nazo, mchezaji anayewasha moto kule Avic Town ni Max Nzengeli, na jana wamekiona.
Nzengeli. Job, kwa mara kadhaa Young Africans wamekuwa wakinyoshewa kidole katika eneo la wings kwamba moja kati ya eneo ambalo linatakiwa liangaliwe na kuongezwa nguvu ni eneo la wings. Sasa Max anaweza akawa ni suluhisho, na jana unadhani kitu gani ambacho anacho kilichofanya aweze kuwasisimua walio wengi?
Unajua, hatuwezi kusema kwamba tatizo limetatuliwa kwa ajili ya mchezo wa jana tu peke yake, kwa sababu hata ukifuatilia kwa makini mchezo wa jana bado huoni kama ile shida ya msingi katika upande wa winga labda kama imetatuliwa jana kwa Yanga, lakini watu wamefurahishwa tu na kile alichokifanya Max kutokana na ability yake aliyoionyesha kwenye mchezo kwa ujumla, lakini hakuwa akicheza kama winga, alikuwa akicheza kwenye nafasi nyingine ya tofauti na majukumu mengine ya tofauti, na ndio maana ulikuwa haumuoni akiwa yuko kwenye pembezoni mwa uwanja. Mara nyingi ulikuwa unamuona yuko katika eneo la katikati zaidi kuliko kuwa pembezoni. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia moja kwa moja kwenye majukumu ya winga wakati jana ameperform katika majukumu mengine. Kwa nadhani ni swala la muda tu na kusubiri kuona nini ambacho wanaenda kuongeza, lakini kinachoeleweka awali ni kwamba wamesajiliwa wachezaji wa nafasi hiyo, lakini mchezo wa jana pekee hauwezi kutosha kusema kwamba tatizo hilo limetatuliwa. Kwa hiyo tusubiri tuone, pengine michezo ya kiushindani zaidi itakapokuwa inaendelea kuchezwa tutaweza kutoa maoni mazuri zaidi kuhusiana na swali lako.
Overall, jana Young Africans wamechezesha naweza nikasema ni vikosi viwili, kila mchezaji amepata nafasi.
Almost kila mchezaji kapata nafasi. Almost,
Isipokuwa Pacome Zizu.
Yes, Pacome.
Pacome hakucheza, Abu Twalib hakucheza, ni wachache, lakini almost kila mchezaji ambaye alikuwa yuko available kwa ajili ya mchezo, almost kila mmoja alipata nafasi ya kucheza.
Yes, hakucheza. Tuangalie ile iliyocheza ya kwanza ambayo iliondoka na goli moja dakika 45, na ile ya pili ambayo pia haikupata goli lakini pia haikuruhusu goli. Ipi ambayo ilikuwa ni ya moto?
Zilikuwa ni timu mbili za tofauti. Umoto muda mwingine watu wanaweza kaujaji kutokana na matokeo. Umeelewa kwamba maybe first half watu walitoka na 1-0, lakini second half watu labda hawakupata hizo hawakufunga goli, lakini walicheza vizuri pia. Kama uliangalia timu ya kikosi cha waliokuwa wametangulia kipindi cha kwanza kidogo walikuwa na kasi kuliko la kipindi cha pili. Kipindi cha pili hawakuwa na kasi, lakini walikuwa na composure kubwa na walitengeneza nafasi kadhaa pia ambazo kipindi cha kwanza hazikutengenezwa kama ukifuatilia kwa makini. Kwa nadhani ile inaonyesha tu namna gani ambavyo kwa ujumla, kwa sababu walicheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wote ni wachezaji wa timu moja hiyo hiyo Yanga. Kwa hiyo utakapofikia katika level kwamba sasa tunacheza ni ushindani, tunatafutia namba, ushindani utakuwa ni mkubwa kiasi gani? Na mchezo wa jana unakupa picha kwamba huko Avic kuna kuwaga na ushindani wa kiasi gani. Sasa kama inapofikia wakati wanapocheza wao kwa wao ili wapatikane 11 atakaoanza kwenye mchezo, saa hizi utakuwa unapata picha huko kinakuwa kinawaka kiasi gani kwenye zile training sessions za kuelekea kwenye mechi. Ukisikia bwana wiki ijayo tuna mechi, ujue hiyo wiki mazoezi yake kama watu ndo wale wamecheza vile, sasa tunatakiwa tupate 11, achana na 22 waliocheza, kwa sababu mchezo mmoja unahusisha wachezaji 18 tu.
Ndio.
Unaelewa? Ni wachezaji 18 peke yake ndo wanahusika kwenye mchezo mmoja.
Ndio.
Sasa tupate 18 wa wiki hii. Hebu fikiria kinavyopigwa.